Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kumiminika kuchukua fomu za kuwania nafasi ya uspika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa hii leo na katibu msaidizi mkuu idara ya Organization CCM Taifa, Bwana Solomon Itunda, amesema mpaka leo wafuasi 49 wa Chama cha Mapinduzi wameshachukua na kurejesha fomu hizo.
Tarehe ya leo naomba niwasomee wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze na makao makuu ya chama Dodoma. Wa kwanza ni ndugu Ezekieli Maige, wa pili Emmanuel Paul Mng'arwe, wa tatu ni Azizi Saidi Musa, wa nne Onyango Otien, wa tano Doto Balele Mgasa, wa sita Profesa Edison Lubua, wa saba Fikiri Aviasi Saidi, wa nane Dr. Itikija Elirehema Mwanga, wa tisa ni Peter Njemu. Ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam wamejitokeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi 10, nao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza Nduruma K Majembe, wa pili ni Godwin Lugwi Maimu, wa tatu ni Johnston Jafeti, wa nne ni Mohamed Ali Manga, wa tano ni Esther Steven Makazi, wa sita Mariam Abasi Koja, wa saba ni Joseph Tadayo Anania, wa nane ni Samueli Hayuma, wa tisa ni Arnold Emmanuel Peter na wa 10 ni Joseph Elias Sabuka. Afisi Kuu Zanzibar kwa tarehe ya leo hakuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyejitokeza kuchukua fomu. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jumla wako 19. Hivyo basi, kwa takwimu za jana za wanachama 30 waliojitokeza toka kuanza kwa zoezi letu, jumla mpaka tarehe ya leo tuna wanachama 49 mpaka sasa waliojitokeza kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miongoni mwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu siku ya leo ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Msalala Ezekiel Maige.
Ukiachilia hilo, jambo lingine la msingi ambalo limenisukuma kuomba nafasi hii ni uzoefu ambao nimekuwa nao bungeni. Nimekuwa bungeni kwa miaka 15, nimeziishi kanuni za bunge kwa miaka yote hiyo, nimeona mijadala ambavyo imekuwa ikienda, lakini kubwa zaidi ninaijua azima ya serikali yetu.
Ninachoahidi wananchi kwa ujumla ni kupambana kwa ajili ya mahitaji yao. Nimesema kwamba lazima tupambane kwa ajili ya amani, maendeleo ya amani, lazima tupambane kwa ajili ya maendeleo endelevu ambayo tunaita ni sustainable development, lakini lazima tupambane kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Kwa hiyo na utawala bora, good governance, ulinzi wa haki za wananchi.
Zoezi hili linatarajia kuhitimishwa siku ya tarehe 15 mwezi huu. Benedict Msungu wa Daily News Digital, Dodoma.